Na Magufuli, nimedhulumiwa na mkoa. Mpe microphone.
Asante Mheshimiwa Makonda.
Wote mtaongea leo, ndio maana tumeanza mapema.
Mimi kwa jina naitwa Juma Kapina, nakaa Maganzo. Nilikuwa na mgogoro na mgodi wa El Hilali tangu 2002, alichukua mashamba yetu. Baadaye Magufuli alipopita urais, alipita Maganzo pale, akatuahidi kwamba baada ya wiki moja nitatuma wajumbe watakuja kushughulikia hilo swala. Wakaja kweli, tukakaa ofisi ya madini pale gorofani pale. Walipomaliza kutusikiliza mwekezaji na sisi wananchi, wakapeleka majibu kwa rais. Baada ya wiki moja nikapigwa na simu na waziri wa madini, kipindi kile alikuwa Muhongo, kwamba nenda ofisi ya madini ukapewe hilo shamba, rais ameshalizia, nakala ipo kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya madini. Nikaenda kweli, nikamwona kamishina, barua ile ikapatikana. Lile eneo kweli nikarudishiwa chini ya mkuu wa wilaya Nyabaganga Taraba mwaka 2017 tarehe 13 mwezi wa 8. Lina ukubwa wa heka 668 ambayo linajumuisha na wananchi wangu, nikiwaongoza wananchi wangu, mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji. Na nilirudishiwa pale nikajenga na nyumba. Mwaka huu nimeanza kulima, naambiwa kwamba hilo eneo limesharudi kwa mwekezaji.
Na nani?
Nimeenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akanipa barua hii hapa, akakubali kwamba amepitia nyaraka mbalimbali kupitia afisa ardhi wa wilaya, hilo shamba kweli lilirudishwa. Akakiri. Wa kipindi kile walikuja wale waliotumwa na Samia, ile kamati iliyotumwa na Samia ile ya NGO ile ilikuwa mwezi wa 9.
Shida yako ni nini?
Shida yangu ni kwamba nimezuiliwa kulima shamba na mkuu wa mkoa.
Na nani?
Nimejenga nyumba pale,
Haya, mkuu wa mkoa njoo tupe majibu.
nimeambiwa nijitathmini nibomoe ile nyumba.
Haya, mkuu wa mkoa majibu. Umepata microphone? Haya. Mkuu wa mkoa si ndio huyu?
Ndio huyu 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 kabisa.
Haya. Mwananchi anasema na kufahamu ardhi yake.
Mheshimiwa mwenezi ananifahamu na mimi namfahamu vizuri.
Ndio.
Sawa kabisa.
Hivi wewe una hofu ya Mungu?
Nina hofu ya Mungu kweli mama.
Huyu bwana sio peke yake, yuko na wenzake. Mgogoro huu ninaufahamu na upo miaka mingi, na wakuu wa mikoa wote wameshapita, walishausuluhisha. Na juzi Mheshimiwa Rais aliunda ile kamati ya mawaziri ya vijiji 975, mojawapo ni hii anayolisema huyu. Nimekaa nao wenyewe wote wale, nimekaa na serikali ya kijiji na chama, tukaongea nao. Mheshimiwa Mwenezi, hakuna mgogoro. Hili eneo nalolisema amevamia na tumemweleza hivi, kama unahitaji uendelee kulima, nenda kamuombe. Lile eneo sio mali yake na halimiliki halali, na wala sio yeye peke yake, na hakuna mgogoro. Huyu ni mmojawapo, wako wengi. Huu mgogoro haupo.
Haya, Shinyanga oye!
Una hofu ya Mungu kweli wewe?
Tulia tu, tulia.
Sawa, sawa.
Wewe acha uongo kumdanganya mwenezi.
Hakuna shida.
Hakuna kitu hicho.
Hakuna shida.
Anataka ni mimi siwezi kulazimisha.
Haya, CCM oye!
Siwezi kukupa eneo ambalo sio lako nikakumilikisha eneo lako.
Sikilizeni, sikilizeni.
Nakupaje?
Sikilizeni. Uzuri wa kutaka kusikilizwa, na wewe lazima ukubali kusikiliza. Ameongea, tumemsikiliza wote. Tumemuita mkuu wa mkoa.
Nige barua ya mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa anatuambia huyu mzee anatudanganya. La pili, anatuambia lile eneo sio mali yake. Tunaenda taratibu tu, si ndio? Kwani mmechoka? Si ndio tumeanza kazi? Yaani hapa ndo nimeanza kilichonileta. Sasa basi, mzee wangu, kwenye mkutano wangu wowote ule, na bahati nzuri wananchi wa Shinyanga mfahamu, sasa hivi mnafuatiliwa na karibia TV na mitandao ya kijamii 20.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Kwa walioko kila mkoa kwenye nchi hii, kila kijiji na nje ya mipaka ya Tanzania wanaangalia. Kwa nafasi hii si ya kusema uongo. Lakini la pili, Ni nafasi ya kupigania haki yako.
Ndio.
Hutakiwi kuwa muoga unapokuwa na ukweli, na hutakiwi kuwa mjasiri unapokuwa na uongo. Mnanielewa? Narudia tena, hutakiwi kuwa muoga unapopigania haki yako, lakini hutakiwi kuwa jasiri unapotaka kusema. Hofu ya Mungu ituongoze. Sasa una hiyo barua?
Nina barua mkuu wa wilaya hii hapo mheshimiwa.
Haya, ilete hapa isome mkuu wa wilaya. Wa wilaya wapi?
Ya Kishapu.
Wilaya Kishapu yuko hapa?
Inasoma kule kule, sio?
Hayupo mkuu wa wilaya Kishapu. Haya, wa mjini njoo usome kwa niaba yake, ili pia tujue barua ya ukweli au
Ngoja.
ngoja barua nayo isomwe. Tulima raha tuhelelo.
Document zote.
Haya, tusomee wananchi tusikie.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, nitaanza moja kwa moja na aliyeelekezewa barua hiyo. Barua iliandikwa kwa kiongozi wa kamati Mama Samia Legal Aid Campaign inayofanyia kazi Kishapu, yahusu malalamiko ya kutolipwa fidia na mgodi wa El Hilali. Tafadhali jihusishe na mada tajwa hapo juu. Ndugu George Mgeshi na Juma Kapinga wamefika ofisi ya mkuu wa wilaya kulalamikia kutolipwa fidia na mwekezaji wa mgodi wa El Hilali Minerals. Ofisi hii kwa kushirikiana na afisa ardhi wilaya imepitia nyaraka za nyuma na tumebaini kwamba mgogoro huu ulishakwisha kushughulikiwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyabaganga Taraba mwaka 2018, ambapo mwekezaji alirudisha eneo lenye ukubwa wa ekari 668 kwa kijiji cha Maganzo Masagala chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya na serikali ya vijiji hivyo, ambapo Juma Kapinga mkazi wa kijiji cha Masagala kipindi alikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Masagala.
17.
Pamoja na mgogoro huu kushughulikiwa kikamilifu, lakini walalamikaji hawajaridhishwa. Natumia nafasi hii kuwaelekeza yafuatayo. Moja, kurudi tena katika kamati yako kupewa elimu zaidi juu ya masuala ya ardhi na taratibu za sheria. Mbili, nimewaomba nyaraka walizokuwa nazo ili niweze kuwasiliana na mdaiwa, hawakuwa na nyaraka hizo, hivyo tunahitaji nyaraka zao zote ili nipate sehemu ya kuanzia kuwasiliana na mwekezaji. Tatu na mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, mgogoro huu ni wa siku nyingi. Ofisi hii inazo kumbukumbu za kumalizika kwa mgogoro huu. Asante.
Haya, tunaomba ufafanuzi kwa barua tuliosoma ulionayo wewe.
Ni kwamba mheshimiwa, hilo eneo lililorudishwa ndio hilo hilo nafukuzwa leo. Nafukuzwa. Kuna eneo jingine ambalo nilipimiwa, nilikuwa naomba fidia. Nilipimiwa na halmashauri ya wilaya Kishapu. Hili hapa eka 17 hizi hapa na makaburi mawili. Hili sijalipwa. Kuna ambalo nimerudishiwa na jingine sijalipwa. Hili hapa nimepimiwa, nimefanyia tathmini 2016.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tusaidie sisi wananchi ambao hatuko kwenye ofisi za umma. Hii barua inasema wamerudishiwa na mgogoro ishaisha tangu 2018. Ni eneo lipi waliorudishiwa hao wananchi? La kwanza. La pili, ni eneo lipi ambalo huyu bwana anatakiwa abomoe nyumba yake na aondoke? La tatu, yeye mwenyewe binafsi na wananchi wa kijiji hicho wana haki kwenye ardhi ipi kati ya hizi anazozitaja 600 eka au zile ambazo tayari zina makaburi na anadai fidia?
Eneo hilo analolisema la mwekezaji alielekezwa na hiyo baraza la mawaziri la kushughulikia migogoro.
Ehe. La mawaziri.
Aliombwa amege sehemu ya eneo lake.
Ehe.
Hilo eneo likamegwa. Lilivyomegwa sasa hivi liko chini ya wananchi.
Huyu eneo lake liko ndani ya leseni ya Al Hilal kama sikosei.
Haya, hapo hapo wewe tulia, mimi nipo kwa ajili yako. Hapo hapo eneo lililo aliyopewa huyo mwekezaji lilitoka wapi?
Zamani hilo eneo lilikuwa, kwa historia niliyoikuta, lilikuwa ni eneo la serikali. Yule bwana kulingana na historia niliyolipewa alikata leseni katika kijiji hicho cha kata ya Mwadui. Katika eneo lile akaelezwa kwamba akashauriwa na serikali akate eneo lingine wagawie wananchi.
CCM oye, tufanye hivi.
Huyu yuko eneo la leseni ya huyo mwekezaji, analimiliki kihalali huyo mwekezaji.
Haya, jamani sikilizeni. Hii ngoma bado mbichi. Mmechoka?
2018 mgogoro umekwisha.
Haya, twende taratibu. Mimi karatasi sishiki wala sisomi. Karatasi za serikali zinasomwa na watu wa serikali. Mimi nasoma karatasi ya chama, si ndio? Ako maonina kabutale leo. Karatasi ya serikali inasomwa na watu wa nini? Hiyo ni ya serikali.
Ya mkuu wa wilaya kikao cha maridhiano aliunda tume.
Microphone yako iko wapi?
Wa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya Hawa Ng'umbi aliunda tume ya kufuatilia hilo swala baada ya kuagizwa na rais. Na mwekezaji alikiri kwamba kuna maeneo amelipa fidia na kuna maeneo hajalipa fidia.
Hawa
Yamo humu.
Sasa wewe tulia. Huyu mkuu wa mkoa anaishi na kuongoza kutokana na wataalamu. Unasikia?
Ndio.
Kwa mfano mimi kama sitoki kuongea na nyinyi, wasaidizi wangu wataniambia yule anadanganya, kwa sababu wao ndio watakusikiliza, alafu watanipa mimi. Mimi nimekataa huo mtego. Wataalamu wako tuite hapa waliokupa hizi taarifa, kwa sababu hizi sio za kwako na mimi nakufahamu wewe.
haya. Kamishna wa ardhi upo? Haya, njoo uelezee. Njoo uelezee hapa, huyu hapa. Huyu hapa. Na tulikuwa naye.
Sababu hizi wataalamu wetu ndio wanao sogea tu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba msikize kaka yetu mheshimiwa.
Kama alivyosema Mheshimiwa RC, mgogoro huu mwaka jana tu mwezi wa 12 tulikaa kikao ambacho Mheshimiwa RC kata.
Au unawaangalia wa mimi wala sihusiki.
Sasa kwanza, kama alivyosema kwamba ulikuwa ni mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi na kampuni ya Al Hilal.
Wewe tusaidie hivi. Tuambie huyu hana haki na sababu za kutokuwa na haki utuambie. Alafu tuambie hizo nyaraka alizonazo ni feki na zimetoka kwenye ofisi ya nani, na utuambie kwenye hicho kikao mlimshirikisha alikuwepo.
Mheshimiwa Mwenezi, kilichotokea ekari anazosema hizo 668 ni kweli zilitengwa kwa ajili ya wananchi, lakini wakati wanatenga hizo eneo na kutaka kugawa, kukawa kuna mgodi umeibuka sehemu nyingine ya Mwamang'olo huko.
Shusha basi.
Kwa hiyo wakaswap.
Hivi mimi nataka kuuliza nyinyi kigugumizi mnakitoaga wapi?
Ni hivi, kinachotakiwa hizo ekari zao za wananchi zipo, tatizo ni kwenda kuonyeshwa tu. Sasa kuna
Hawa ndio naongea nao brother, sio mimi.
kuchagua.
Waangalie unaoongea nao.
Na kwenye kikao hicho cha Disemba tulikubaliana kwamba wataalamu waende wakawaonyeshe lile eneo ambalo limeachwa kwa wananchi na lile eneo ambalo linabaki kwa mwekezaji. Sasa kuna baadhi miongoni mwa huyu anayelalamika, yeye bado anataka kuendelea kubaki kwenye eneo la mwekezaji kwa sababu labda alishaanza kutengeneza.
Swali moja jepesi.
Ndiyo mheshimiwa.
Eneo lilikuwa la wananchi,
Hapana.
si ndio umesema hivyo?
Eneo lilikuwa ni la mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji
Kwa hiyo hawa wananchi waliorudishiwa 2017 sio eneo lao.
Lilikuwa na mwekezaji, lakini
Yaani kwa nini mliwarudishia wananchi kama sio eneo lao?
ilikuwa ni ombi ambalo wananchi waliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais.
Na wakarudishiwa.
Ndiyo.
Sasa walivyorudishiwa, huyo mwekezaji alitokea wapi?
Mwekezaji alikuwa na hati miliki.
Yaani wewe waangalia hao.
Mheshimiwa mwekezaji alikuwa anamiliki hilo eneo kwa hati miliki. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya mwekezaji kukubali kutoa hizo ekari 668, tukapima upya. Kwa hiyo tulipopima upya lile eneo ambalo linabaki kwa mwekezaji tumeshaliondoa, litabaki kwa mwekezaji, na lile la wananchi linabaki kwa wananchi.
Ehe.
Sasa changamoto iliyopo ni kwamba wananchi, huyo ambaye analalamika, yeye bado anang'ang'ania, ni position tu, yeye anataka kuendelea kubaki kwenye eneo lile ambalo liko kwa limebaki.